Welcome to Mkusi Msingu, Kenya, the place of gold. But save for the gold, not much else here glitters.
Hapa muko mahali naitwa Mkusi Msingu. Hapa tunajaribu, unajua hakuna kazi, tunajaribu kufanya hii mambo ya mining kusaidia vijana. Hakuna, kama unavyojua, hakuna kazi Kenya. Uchumi ni unajua ni ngumu.
Saini muta. Mani matuma gosi gabula. Kosi.
Natoa ndani hiyo mawe, ndio mwenye kuchukua mchanga anachukua.
Yapi. Matonyo kajenda hiyo.
Hiyo mawe ikiwa hapo, akiweka hiyo kijiko achukue mchanga, mawe inazuia. Mchanga tunapeleka huko, tukipitisha maji na hiyo mchanga, hiyo gold inabaki kwa hiyo magunia, alafu mchanga nayo inaenda. Mchanga inaenda, gold ni mzito, it's heavy, so inabaki chini, mchanga inabaki.
Nitaenda kuuza hii, alafu ninunue mbolea na mahindi ya kupanda,
Somesha.
alafu kusomesha watoto na kusiaga unga,
Nunua nguo.
hata nguo, viatu.
Hata kitambaa kutira khumurwe shitambaa tira.
Nemba nayo ni siasa. Kila siku zigramu 2, gramu 2 ama 3.
Ukole kamera ngwa.
Nafurali tangaza mbalasa. Josh, bambi busi.
It is more than half a century after mining commercially, the Rosterman Gold Mines Company ceased their operations and sealed their mines.
Kwanza picha venya
There is now, as the global economic crisis looms, a certain kind of gold rush among the locals. A kind of insistence and persistence at digging the earth. It is this insistence that has turned many away from looking into other ways of earning a living, even though the ground yields no substantial amount of gold anymore.
Buza bihira mulala.
The mines have not only taken up space on their land, but in their minds as well.
Bwachaka bwana yasinyira khunu bwene alatsiula tsa paka.
Ndi kumbasu.
How much do you think that is?
Na wakati huu nina labor force ya watu 60 na wana benefit from the ground.
Stone.
Ya area hii mzungu alikuja hapa, alikuwa anaitwa Everett. I was not born by then, but I know he came in 1933. Alikuja hapa mwaka wa 33 na alitafuta hapa mahali kwa miaka 10. Hata amekufa Mr. Everett for 10 years. Akaenda mahali inaitwa Shikokho huko, na yeye alikuwa peke yake. He was not, hakuwa anasaidia watu wengi kama hawa, alikuwa peke yake tu. Wakati ule wafanyakazi walikuwa wanapata 1 shilling and 50 cents au 30 cents, nothing.
Just measure now.
Hiyo ni spark.
Other than the pitiable amounts of ore mined, not much else here glitters.
Akileta hii nanunua kwa wale ambao wanachimba. Hao ambao wanaleta hapa ni wale ambao wanachimba, na mimi nauzia wengine. Kuna wengine ambao wananunua, wale ambao nikiwapelekea wanatengeneza direct kama ring ama necklace, vitu kama hizo. Ama kuna wale ambao, ama kuna wengine kama Wahindi wananunua tena wanapeleka kwa wengine ndio watengeneze.
Ni baraka. You are right, ni baraka.
This is Stephen Diggs reporting from Mkusi Msingu, Kakamega District, Kenya.